Baada ya Baraza la Sanaa Tanzania BASATA kufungia nyimbo za msanii Diamond Platnumz ikiwepo Haleluya pamoja na Waka, ikisemekana kuwa zimekosa maadili ya Kitanzania. Sasa leo kwenye mtandao wa Instagram, meneja wa Diamond Platnumz amesema maneno yafuatayo. Na meneja wa Diamond Platnumz ameposti maneno yafuatayo. Amesema, habari za muda huu wangwana, tumepigiwa simu na vyombo vya habari mbalimbali na kuulizwa juu ya nyimbo mbili za Diamond ambazo zimefungiwa. Nimeona tukiwa kama taasisi kubwa uwaga tunafanya vitu kwa kuto kukurupuka. Na sisi kama WCB tulipoona taasisi yetu inakuwa kubwa, tukaomba ulezi kwa Paul Makonda ambaye ni kiongozi wetu wa serikali mwenye kupenda maendeleo ya vijana. Hivyo basi nyimbo zote za WCB kabla ya kutoka lazima mlezi wetu azipitie. Na kuna nyimbo nyingi ameshazizuia na nyingine zinazotoka basi ameridhia yeye binafsi. Kwa hiyo sioni sababu yoyote ya Haleluya na Waka kufungiwa.
Na uongozi wa WCB bado hatujapata barua ya kuwa nyimbo hizo zimefungiwa na kwa sababu ipi. Na kama kweli zimefungiwa basi mlezi wetu ataweza kuongea mengi zaidi. Nawatakia weekend njema.
Hayo ni maneno ya Salam ambaye ni meneja wa Diamond Platnumz akiongelea suala la nyimbo za Diamond Platnumz kufungiwa. Hivyo basi kwa maelezo zaidi tumsubiri RC Makonda aweze kutoa tamko rasmi kuhusu nyimbo za Diamond Platnumz kufungiwa. Asante sana, endelea kutazama video mbalimbali kutoka Hot Chamber. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata stori za kila siku.